Anadanganya? Si asema unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel Mu
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo.
Munyas.
Mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
We Emmanuel,
Eh, Gidi.
unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha nikwambie, umesa
Akia nilikuwa nimesahau Gidi by the way.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau sababu anipendi.
What's wrong?
Ai, sikupendi aje na wewe.
Hey.
Ha?
Wololo, wololo. Hii sasa ni mambo gani tena jamani? Yaani umesahau jina lako.
Hata yeye mwenyewe amesahau hadi jina yangu, hadi amesahau jina yake sababu ni mwenda wazimu huyo.
Okay, ukisema mwenda wazimu unamaanisha nini, Mary? Unajua unatushtua.
Yaani anachanganyikiwa, mbona anachanganyikiwa na maisha hivyo?
Nini? Kwa sababu hata ametuambia wakati uliondoka yeye hatajui mlikosania nini.
Yeye anajua, mbona hataki kusema ukweli?
Mlikosania nini, Mary?
Tulikosania.
Mm.
Kazi yake ni kuambiwa vitu na mama yake, anakuja kunichapa.
Oh, ni mama's boy.
Eh.
Akisikia tu maneno kutoka kwa mama anakuja na kuchapa.
Eh, andi yeye yenye iliniudhi sana ni kuitwa mchawi, ananiita mchawi.
Anakuita mchawi.
Eh.
Na hujaifanya kitu yote ya inahusiana na mambo ya uchawi.
Hapana, mimi sijawahi.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo sasa vile uliondoka uliamuaje? Uliamua utarudi umpatie time ama uliamuaje?
Mi niliona nimpee time, akijifikiria kana kwamba ako na bibi anikujie kwetu, bibi ukujiwa kwao, mbona ananipigia simu na namwambia watu wako wakuje kwetu, wanikujia hataki.
Mhm. Mm. Emmanuel,
Eh.
unasikia unafaa kupanga safari muende kwao kwa kina bibi ili muendee bibi yako, kwa sababu mke wako ni kama yeye yuko tayari kurudi, lakini hujamwendea. Eh.
Eh.